Diamond mziki wake sio wa dunia, na ndio maana hata unakuta kolabo zake na wasanii wakubwa anatumia sana gharama za pesa. Unapomshawishi msanii kufanya naye kolabo ukatumia hela, maana yake uwezo wako wewe yeye hujamgusa. Diamond upepo hana sasa hivi. Diamond upepo hana sasa hivi. Kia asinganganie nganganie afanye yeye, upepo hana sasa hivi, watu wamemkinai. Nyimbo yoyote atakayoitoa sasa hivi Diamond, nyimbo yoyote atakayoitoa sasa hivi Diamond hawezi kwenda juu zaidi akakushtua wewe au akamshtua mtu yoyote.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Jambo ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ni ile playlist ambayo makamu wa rais wa Marekani aliitoa juzi, akasema kwamba kibongobongo hapa wasanii ambao yeye anawakubali ni wa kwanza ni Harmonize kupitia ngoma yake ya Single Again, lakini wengine ni Jux, Marioo, Platform, Alikiba na wasanii wengine. Unadhani kwa nini Diamond Platnumz hajaonekana kwenye playlist ya makamu wa rais wa Marekani? Karibu.
Mziki unabebwa na mambo mengi. Mziki unabebwa na lugha, mziki unabebwa na ngoma, mziki unabebwa na tamaduni. Sijui unanielewa? Sisi tuna tamaduni zetu na tuna mziki wetu kibongobongo Kitanzania. Na wao huko ugaibuni wana tamaduni zao na wana mziki wao. Wewe leo ukijifanya unaufanya mziki wa kibongobongo sana, usizani utamshawishi mzungu au utamshawishi Marekani au Muhindi. Ila ukiwa unakuja kwenye kufanana na tamaduni zao kwenye uimbaji na kwenye hata uigizaji, lazima wataanza kukuonyesha kukukubali. Ila kama unatumia Kiingereza ambao ni lugha yao, basi usifanye broken. Imba kweli Kiingereza ambacho kiko sawa. Ila ukifanya broken huwezi kwenda kokote. Kwa hiyo nilichokiona mimi, Diamond afanyi mziki ule, Diamond yani hana mziki ule wa dunia. Si unanielewa? Yaani ninapozungumzia mziki wa dunia unanielewa. Siku moja nilishakwambia wewe. Ni siku moja nilikwambia unamchukua Burna Boy anagongea ile goma lake Kilomita au vipi? Alafu chukua Diamond akugongea Kito Rondo au vipi? Alafu uangalie hapo ipi nyimbo inaenda kidunia. Sawa? Wewe ukiona unaimba kibongobongo, utaimba staili mziki wako utapita kwenye mchiriku, kwenye mnanda, kwenye bolingo. Sasa hiyo miziki ingekuwa ya kutoboa imeshafika mbele. Huyo mtu ameangalia mziki ambao unaendana kihisia na tamaduni zake na mazingira ya kwao. Kwani yeye si Marekani? Kama Marekani Harmonize amemappreciate ndio. Kwa nini? Harmonize wenyewe tayari yuko kwenye kopi za hao watu, na ndio maana leo hii Single Again ametumia lugha ya kigeni. Kweli uongo? Kwa hiyo ina maana kama ameitumia lugha ya kigeni, ameenda amemgusa nani? Amemgusa makamu wa rais upande wa lugha. Tukitoka hapo tena tunakuja kwenye upande tena wa mazingira mengine ya midundo. Ngoma ambazo amezitumia kwenye ile ngoma sio za kibongobongo, ni ngoma ambazo pia zinagusa wapi? Mbele mbele. Ina maana wale wanachagua ngoma au wanamchagua msanii ambaye anaendana na mazingira yake. Wewe huwezi kuniambia Kiingereza ni lugha ya Waingereza, sawa? Alafu ukamchukua mwalimu wa Kiswahili amesoma hapa hapa Tanzania, Mswahili, ukaniletea shuleni aje kunifundisha Kiingereza, afu niambie kwamba mimi nitakiweza Kiingereza kumshinda Muingereza. Kwa nini asiletwe Muingereza mwenye lugha yake akaja kunifundisha? Hapo kuna utofauti, mwenye chake na ambaye sio cha kwake. Ina maana yeye anakikubali kile kitu ambacho anaona kinaendana na mazingira yake. Diamond mziki wake sio wa dunia, na ndio maana hata unakuta kolabo zake na wasanii wakubwa anatumia sana gharama za pesa. Unapomshawishi msanii kufanya naye kolabo ukatumia hela, maana yake uwezo wako wewe yeye hujamgusa. Msanii sio lazima umpe kolabo na pesa. Mimi nimefanya ngoma na Stamina, sijatumia 100 kipande. Nimefanya ngoma na Chidi Benz, sijatumia 100 kipande. Mtu anakuja ananisikiliza ananiambia, da, nimependa style yako dogo, tufanye. Sio, unanielewa? Kwa msanii kama Rick Ross unapofanya naye ngoma anakusikiliza, akikukubali yeye aweki hela mbele. Msanii kama Chris Brown anakusikiliza, akikukubali aweki hela mbele. Ukianza kutumia pesa, management inakaa chini, bwana tunataka milioni 600 au tunataka dola 50,000 ufanye collab na huyu. Uwezo wao hujawagusa, maana yake ile pesa yako unayoitoa ndio inayotumika wewe kukubusti, kukupeleka duniani. Wanachoamini kwamba yule unayemshirikisha ndo msanii mkubwa, wewe ni mdogo, maana yake anakuvusha, anakupeleka.
Maana yake sasa umenunua collab.
Umenunua collab. Asante bro. Kwa hiyo Diamond ananunua collab. Sisi tunaelewana? Sasa unaponunua collab, Unashawishi kwa pesa, sawa? Unashawishi kwa pesa, umshawishi mtu kisanaa. Kwa hiyo Diamond angekuwa anashawishi kisanaa, leo hii angekuwa na collab na Chris Brown, angekuwa na collab na Rihanna, angekuwa na collab na Lil Wayne, angekuwa na collab na Kanye West, angekuwa na collab na Jay-Z. Hao ni wasanii wakubwa duniani, wa dunia hao.
Dunia.
Lakini bado anacheza hapa pa Ne-Yo, Chris Brown, nani, ukiachana na Ne-Yo nani Rick Ross, sijui anacheza hapa hapa kwenye hela hela hapa. Kwenye hela hela hapa hapa ananunua collab. Collab hainunuliwi bro, unagaramia vitu vingine. Collab ni mapenzi. Sawa. Mi bwana nimependa, naipenda sana PTV kufanya nao kazi. PTV wamenipenda bwana, wanakuja. Kwani nyinyi si mnakuja tunafanya kazi? Mimi nawapa chochote au nyinyi mnanipa chochote? Ndo kazi hiyo, kwamba tunapendana kweli. Wewe nyinyi mnanipenda na mimi nawapenda. So katika mazingira kama hayo bado tu Diamond atakuwa anajikuta anarudi chini, kwa sababu interview yangu ya kwanza kukufanya na wewe nakumbuka ya kwanza nilikwambia Diamond pale alipo aendi juu zaidi, anarudi wapi? Atumie pesa yake kuinvest kwenye maisha tu mengine, lakini sio sanaa. Kama upepo wa sanaa umeshafanyaje? Umeshayumba. Big point ndio iko hivyo yani. Diamond hana mziki wa dunia.
Yaani kwamba mziki wa Diamond haugusi.
Augusi, auagusi kabisa watu weupe. Na ndio maana hata tuzo zake ambazo unakumbuka wewe, kila tuzo unasikia Diamond ameenda kuigombea utasikia inagusa Afrika. Mara hii sijui MTV nini nini Afrika. Mara hii sijui TZ Afrika. Mara hii sijui nini nini Afrika. Lakini bado hujatutoa Afrika kutupeleka wapi? Huko kwenye Billboard chart huko za dunia. Maumivu lazima yawepo kwa sababu yule ni mtu mkubwa.
Diamond ameumia sana.
Kuumia lazima kwa sababu alikuwa anafanya yote, ana target Marekani. Marekani dunia. Sanaa yetu ikikukubali Marekani basi wewe umezidi kusogea. Sawa? Ameumia, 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 najua ameumia sana, ila kwa sababu mafanikio hanayo. Inaweza ikafikia time tu akaona kawaida, sababu hata yule makamu wa rais pia ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo maumivu yatakuwepo tu kwamba ina maana katika top 20 ya wale watu mimi simo, yatakuwepo hapo, lakini akija kwenye mafanikio na akimfikiria makamu wa yule ni binadamu tu kama binadamu wengine, maisha yanakuwa yanaendelea tu. Yes. Sidhani kama atakuwa amefikia hatua ya kusema kwamba aumie mpaka akose raha maisha Diamond.
Lakini unapomuona Diamond Platnumz, Simba baba lao anaenda Marekani anaimba Zuena, anaenda Marekani anaimba Yatapita. Jamaa atatoboa kweli?
Sasa hivi kwa upepo tena Diamond wa kuendelea nikwambie tu nyimbo yoyote atakayoitoa sasa hivi Diamond, nyimbo yoyote atakayoitoa sasa hivi Diamond hawezi kwenda juu zaidi akakushtua wewe au akamshtua mtu yoyote. Nikwambie kitu kimoja. Ya nini Yatapita? Inaitwa Yatapita, eh? Ni nyimbo kubwa sana.
Yatapita.
Ila kwa sababu huyu aloifanya ameshazoeleka na upepo wake umekata, ile nyimbo imekuja kuonekana kawaida. Yani, yes, yule Diamond sasa hivi ainvest kwenye mziki, asitegemee kuimba.
Yatapita.
Anaweza akatunga akampa mtu afanye. Yani jivalishe uhusika, nani yuko kwenye upepo? Sawa? Diamond upepo hana sasa hivi. Yani achukue nyimbo anaona hii tungo kali mpya, ampe mtu afanye, awe kibiashara, percent inaingia, asinganganie nganganie, afanye yeye, upepo hana. Sasa hivi watu wamemkinai. Sawa? Yani Diamond sasa hivi sio Diamond yule. Kwa hiyo hata nyimbo unaoijua wewe kubwa kali aje afanye Diamond, bado utakuta tena Marioo amempanda juu. Sijui nani amepanda juu, lakini Diamond yuko pale pale pale. Kwa sababu hatua ile aliyokuwa nayo ndo hatua yake ya mwisho. Hamna hatua nyingine pale Diamond ya kwenda. Yaani pale imeisha, sasa awekeze kwenye mziki. Kwa sababu yeye Diamond nakumbuka alikuwa anaongeaga kipindi fulani, anaongea na viongozi na naiomba Tanzania ijenge ukumbi mkubwa sana wa kifahari wa kufanya shows, tunahangaika wasanii. Alikuwa anaomba yeye.
Na alisema kwamba wasanii wa Nigeria yeye amewazidi kwa pesa.
Amewazidi kwa pesa. Wewe hujawahi kumsikia Diamond anailalamikia serikali, wanataka serikali wajenge ukumbi wa kimataifa?
Mambo ya arena hiyo.
Haujawahi kusikia? Ni msanii ambaye alitakiwa akae ainvest Tanzania kwenye sanaa, asichague Kibega, asichague Abdalla, asichague Patrick, asichague Zuchu, asichague Angela. Yaani anafanya kazi na mtu yoyote. Alichotakiwa kukifanya yeye aangalie percent yake nayo ingia, asinganganie kuimba, ainvest kwenye mziki, anajenga kumbi kubwa kama hizo, hela inaingia. Anamiliki mastudio ya ajabu, hela inaingia. Anamiliki mamidio, hela. Anachukua wasanii, Harmonize huyo, Rayvanny sijui nani, anawaandalia show, anaingiza, ndo kuwekeza.
Yaani unayemwona yuko kwenye upepo mwekezee, unayeona wekeza. Ndo kazi yake sasa hivi. Akisema atunge, ana utunzi huo sasa hivi. Hata akipewa tungo kali Diamond haifanye, haitakuwa duniani. Ndio maana nimekwambia nyimbo kubwa sana, nyimbo ya Tapita, lakini ameimba mtu ambaye upepo umefanyaje? Umekata.
Lakini alizungumza kwamba mwaka huu yeye ndio mwaka wake wa kuachia kazi back to back.
Hayo maneno binadamu sisi jinsi tulivyo, sawa? Na kauli moja nasema leo ni mali sana kuliko kesho. Binadamu jinsi tulivyo tunajiwekea mema mbele. Yaani wewe binadamu ulivyo unajiwekea jema mbele, lakini wakati huo kumbe kule mbele unakoona wewe ndo kuliko baya. Si unanielewa? Yaani wewe hapa unapanga mipango yako. Yaani mimi mwakani nataka nifanye hivi, nataka nifanye hivi, nataka nifanye hivi. Mwenyezi Mungu akinijalia mwakani nataka nifanye hivi, nataka nifanye, unajiwekea mema. Kumbe huko mbele ndo kuliko baya, aiza kufa, kuumia, matatizo yako mbele. Ila hiyo ni kawaida yetu binadamu mbele kujiwekea mazuri, ila thamani ni leo, kesho haina thamani. Kwa hiyo Diamond swala hilo la kujiwekea kesho, huu ndo mwaka wangu, ndo mwaka wangu, hayo ndo maisha ya Tanzania au ndo binadamu.
Alisema kwamba mwaka jana alikuwa anafanya biashara.
Mpaka leo anafanya biashara. Kwani mwaka huu anafanya nini? Diamond mwaka huu anafanya nini? Anafanya biashara vile vile.
Alisema mwaka jana alikuwa anafanya biashara.
Mwaka jana anafanya biashara, mwaka huu anafanya biashara, na sasa hivi Diamond mfanya biashara. Usishangae siku kaja kukuta ana albamu ya Kibega ya kuongea iko sokoni inauzwa na ina WCB. Kwa sababu ndo maisha, yawekeze sehemu zile ambazo ziko wazi, ziko wazi.
Sawa. Bwana, shukrani sana Bwana Kibega.
Au vipi?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.